Ameniita nifanye. Sasa nisipofanya hatalipa, na ili niepuke kukaa bila hela inabidi nifanye, na kwa sababu yeye ni mwaminifu, kila siku hunilipa, nimemwekea tumaini kwamba atafanya, na ndio maana nitapeleka vitu mtandaoni, nitapeleka vitu sijui wapi. Huwa sipeleki kwa sababu nataka, napeleka kwa sababu niko kazini. Yes, mtendakazi anastahili mshahara wake. Kwa hiyo ninajua ratiba yangu kwa siku, ninatakiwa niseme nini, nikimaliza nitalipwa nini. Na ndio maana mnaweza kuta asilimia kubwa ya mahitaji yangu yanapata majibu. Hii ni kwa sababu mimi ninafanya kazi kulingana na bosi wangu anataka nini. Yaani bosi akishaniandaa kwamba tunahitaji kufanya kazi fulani wiki hii, for me I don't care whether there is people or not. Time ikifika mimi nafanya, na nitafanya kweli, kwa sababu najua nikifanya ananilipa, na akinilipa life inaenda. Semeni amen. Haleluya. Tulisema jana kwamba tunahitaji muujiza, na niliwaeleza jana kwamba kama kuna kaeneo ka muhimu sana ni mtu kuona Mungu anajibu mahitaji unayoyataka, yale ambayo ulikuwa hujapata nafasi kuyapata. Na tukaelezana kwamba watu wengi wako katika dunia hii kwa sasa hawana kile wanataka Mungu afanye, wana kile wanachofeel, yani anachotaka awafanyie yeye, si kwamba they need it themselves. Hawafanyiwi kile Mungu anataka, kile wao wanataka Mungu afanye, wanafanyiwa kile Mungu anataka afanye kwao. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na uhitaji mkubwa sana, kwa sababu ya kile tulikuwa tunataka Mungu afanye, tunataka afanye, akifanyi, anafanya kile anataka afanye yeye. Sijui mnaelewa nachosema. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watu wengi wametufanya tuwe watumwa na tuyaishi maisha ambayo kwa kweli kabisa tukiulizana maswali leo ni matatizo matupu, kwa sababu watu hawapati kile Mungu anataka afanye, wanataka awafanyie, hawapati. Na kama kuna wanaopata ni wachache, wachache sana wanapata kile Mungu anataka, kila wao wanataka afanye Mungu. Na hiyo kwa sababu hiyo imeleta shida na kasheshe sana kwamba Mungu badala kwamba angetimiza mapenzi yao, yeye anatimiza mapenzi yake. Sasa mapenzi ya Mungu yanaweza timia miaka 10 ijayo. Na hapa nimekuja kusema na wewe kanuni kuu mbili zitakazokusaidia kuomba kwa ajili ya kupata muujiza ili mambo mapya yatendeke. Na wengine wanaweza wasielewe kama mahitaji yetu ni ya muhimu tunayoyahitaji sisi kama sisi, sio yale Mungu anataka, yani yale Mungu tunayahitaji yeye atutendee kwamba ni muhimu sana kuwa nayo. Na kwa kweli kabisa, kwa ukweli kabisa, kanisa linahitaji mwalimu mzuri sana wa kulisaidia kwamba ifike sehemu tuwe tunapata kile tunataka sisi na sisi. It's true, Mungu anatuwazia mema, haleluya. Ila kuna vitu tunavitaka out of those one alivyotaka tuwe navyo. Haleluya. Yaani kuna wakati mwingine nawaambiaga kitu hichi kwamba ni kweli Mungu ametuwazia mema kwamba tutakuja kumiliki na kutawala na kuwa navyo tele. Huo ndio ukweli na hatuwezi kuukwepa. Lakini swali ni kwamba tunavipata kama tunavyotaka sisi au tunavipata kama anavyotaka yeye. Sasa kwa sababu ya mafundisho ya zamani tuliyokuwa tumedanganywa, hapana, hatukuwa tumedanganywa, yawezekana ilikuwa ndo level yao ya kuyaelewa mafunuo na wakaelewa hivyo na tukakuwa hivyo. Tuliambiwa Mungu hutenda kwa wakati wake, na wakati mwingine tunaambiwa hivi, tunamngoja Bwana atende kama atakavyo. Lakini mwaka 2019 niliwahi kuandikia hapa, niliwahi kufundisha nikasema, do anything to change your weather. Do anything to change your weather. Kwamba kuna time nyingine usipofanya kitu kubadilisha hali ya hewa, Kubadilisha mazingira unakoishi, unaweza kulaumu watu wengi kwa sababu ya kutokujua kwako. Na hii imeumiza watu wengi sana sana. Wengi wamepita pagumu kwa sababu moja, kwamba hawakujua wafanye kitu gani. Hawakujua sana. So kwa sababu ya tulifunzwa hivyo, na hatuwezi kuwalaumu waliotufundisha kipindi hiko, kwa sababu ndo kiwango chao kilikokomea, ndo standard yao ilikokomea. Na kwa sababu standard yao ilikomea hapo, hatuwezi kuwakomplainia sana kwamba walitufundisha vibaya. Sasa kulingana na ile hali ya watu wetu wa kwanza waliotufunza, tuliamini hivyo kwamba okay, vitu vinaweza visitokee leo vikatokea kesho, tunajua hivyo. Ongeza brightness ya kamera hapo, ongeza mwanga hapo. Na kwa sababu vitu vinaweza kutokea kama anavyotaka, kwa tukaamini hivyo kwamba Mungu atatulinda hivyo. Hapo kwamba Mungu anaweza kutulinda hivyo, na kweli tulilelewa hivyo na tukaendelea kukua hivyo. Na 90% ya waliokuwa katika mfumo ule ni maskini na hawana kitu. Muda wa Mungu ni mzuri sana, lakini lazima tujifunze vizuri namna ya kupata muujiza kwenye maisha tulionayo. Na tusipopata muujiza, wana wa Mungu, ni tabu sana. Yaani sijui niwaambie kitu gani, lakini kama nikipata neema ya kuzungumza ipasavyo, mniruhusu niwaambie haya. Furaha ya mwabuduji ni kuona yale anayoyatafuta yamepatikana. Wachungaji wengi tunaomba usiku na mchana tukimwambia Bwana tutendee jambo jipya, na mara zote tukiomba tutendewe jambo jipya, mara nyingine halitokei. Si kwamba halitokei, Mungu hataki litokee, Mungu anataka litokee, ila kwa sababu tulielekezwa vibaya kinyume na vile Mungu anataka, imekuwa shida sana sisi kuwa bora. Na kwa sababu imekuwa shida kuwa bora, matokeo yake tunabaki kama tulivyo. Sasa kwa sababu matokeo ni madogo na tunakosa majibu ya kweli, kinachotokea ni hichi: majibu ya kweli yakishakosa kwenye maisha yetu, kinachotokea ni hichi hapa. Ngoja niwaambie kitu hichi. Kinachotokea ni hichi kwamba badala ya kumtumainia Mungu tunaanza kuwanda. Tunatumia akili yetu tukiamini Mungu amefanya, lakini kiukweli kabisa Mungu hajawajibika katika hilo. Yaani tumebaki sisi tunapiga, tunatwanga, tunapiga ngome maji. Yaani Tuna sijui niseme maneno gani hapa. Yaani tunapiga ngumi majini tu, hatuna ukweli. Na kwa sababu ukweli haupo, na wachungaji wanalivia kutuambia Mungu atafanya kwa wakati wake. Na tumeamini Mungu atafanya kwa wakati wake. Lakini ngoja nieleze, kama mtasubiri wakati wa Mungu, kama mtasubiri wakati wa Mungu kama mnavyotamani, yani kuna uwezekano mkubwa sana wa huo wakati wa Mungu ukawa wakati wa shetani. Yaani nikawakuta mmebeba vibuyu, mmebeba viriba vya mapepo, mumejazana navyo. So, na leo nitawaomba mnivumilie kwa sababu nadhani nitaongea vitu ambavyo vinaweza kuwa vigumu kidogo kwenu kwa sababu ni vitu ambavyo ni dangerous. First thing that kills people and why they don't get miracles. Na kwa nini watu wengi hawapati miujiza? Jambo la kwanza, the presence of God is not in their life. Uwepo wa Mungu haupo katika vitu vyote. Na mara nyingi nimekuwa mara zote nikikuta watu wananiambia tunampenda Yesu. Dear one, udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kila jambo ndo huleta muujiza. Hakuna muujiza utaapia kwa namna yoyote ile katika mwili wa binadamu, katika maisha ya binadamu, mpaka uwepo wa Mungu uwe umeshuka kiwango ambacho kinatosheleza Mungu kufunction. Na ndio sababu kama unazingirwa na jambo lolote linaloweza kuondoa uwepo wa Mungu maishani mwako, kimbia, itazuia miujiza. Miujiza mingi mnayoona inafanyika duniani kote, pahala ambako uwepo wa Mungu ulishuka, taka usitake, taka usitake, mambo magumu yalitokea, vitu vya ajabu vilionekana. Na ndio maana katika kanuni ngumu sana za wachungaji kuchelewa kupata maisha mazuri, kupata uchumi mzuri, ni pale wanaposhindwa kupata matokeo bora, kwa sababu muda wao mwingi wako wao na shughuli zao, hawako wao na uwepo wa nani? Wa Mungu. Hakuna kitu kinaweza kusababisha miujiza itokee kwenye maisha yako mpaka presence of the Lord is within you. Kwa wachungaji, hakikisheni chochote kinachoweza kutenga na uwepo wa Mungu akiwi karibu na wewe. Kikisha kuwa karibu yako, nataka nikuthibitishie, usitegemee kupata miujiza ya aina yoyote, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio unasababisha kila jambo lililo la Mungu lije. Na ndio maana Mungu haishi mbinguni, anaishi kwenye uwepo. In the presence of the Lord is where he liveth. Na akija mtu akakwambia nimepata muujiza, lakini ukipeleleza ndani yake hakuna kinachosababisha uwepo uje, na kwambia kakudanganya. Mkitaka mjue nachowaambia, fuatilieni sana. Pale ambapo tunakuwa tumeimba, tumebarikiwa, Mungu ametukuzwa sana, wingu limefunika, kinachotokeaga watu wanatembea wenyewe, vifungo vinatokea vyenyewe, vipofu. Yani utashikia wanakwambia mtumishi huyu katembea hata hujamgusa. Why? The functioning of the Lord works when the presence of the Lord is with you. Utendaji wa nguvu za Mungu na miujiza vinafanya kazi pale tu mazingira mazuri ya kumwazimisha Mungu katika roho na katika mwili yanapotenda kazi. Sasa kwa kuwa wachungaji hawataki kumwelewa Mungu katika engo hii ya kwamba vitu mnavyovitaka kama miujiza havipo katika maneno yenu, vipo katika uwepo. Na ndo sababu kwenye mazingira ya uwepo hayahitaji maombi mazuri, hayahitaji mpangilio. Uwepo ukishafika hakuna anayejua mpangilio wa kuomba.
Tafuta watu wote wanaojua asili ya kumtumikia Mungu, wanakwambia sikuwahi kupata majibu ya vitu kwa kupangilia maneno. Mungu aliposhuka, alivyosikia chochote nachokisema, majibu yalitokea. Kwa sababu uwepo wa Mungu kishakuwa pale mahali uliko, chochote unachokizungumza kwake ni yes na amina. Hawezi kubadilisha, anakuacha na hicho. Ndio maana miujiza haitatendeka katika kanisa lako, katika familia yako, mpaka mumeruhusu uwepo wa Mungu umekuwa nanyi tangu asubuhi mpaka jioni, tangu Januari mpaka Disemba, tangu Jumatatu mpaka Jumamosi. Na kama unataka kufanya kitu cha ajabu mbele za wachungaji wenzako, kaa kwenye uwepo miaka yako yote, wiki zako zote, masaa yako yote. Nakwambia hivi, nakwambia yatakayotendeka mikononi mwako watakuita mchawi. Niliwahi kuambiwa na dada mmoja, ananiambia kila tukija kukuloga tunakuta umezungukwa na moto. Kweli yani, aliniambia hivyo, anasema kila tukija kwako na mchungaji mmoja aliniuliza unawezaje kufika uliko na huko ni porini mnakokaa, unawezaje kuweka kanisa zuri, una matajiri? Nikamwambia sina, nina uwepo wa Mungu. Ukishaweza kusafiri kwenye uwepo, ukasafiri kwenye presence, kile unachokifanya unakifanya mbele yake, kile unachoongea unaongea mbele yake, majibu ni lazima. Niliwaeleza nikasema siku moja, nikamwambia miujiza mikubwa mnayotaka, Kana wasingepata maji kama Yesu asingekuwepo. Kana kama wangetaka divai Yesu akiwa Yudea, na kwambia hivi wasingepata. Uwepo wake harusini. Soma na mimi kitabu kile cha Yohana sura ile ya 2, nataka tusome pamoja. Watakatifu, haleluya. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tufanye kile Mungu aliniita kukifanya kwa wachungaji kwenye semina hii. Anasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Aha, the presence of the mother. The presence of the mother. Mom, she was there. Number 2, naye Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake, naye alikuwako. Kwa mnapotaka chochote lazima muwe na uwepo wake. Mkigundua uwepo upo, yupo naye, omba chochote, fanya ukorofi wao. Shetani hakuwezi na hawezi zuia tukio lolote. Kilichowafanya Kana wawe na kiburi cha kutaka divai ambayo hawakuwa wameandaa, uwepo wake. He was there. Tumoja niulize, unafundisha vitu vigumu, nasema alikuwako. Kama unataka ibada iwe ya ajabu, hakikisha yupo. Hakikisha yupo. Kama yupo, kama yupo, fanya unachotaka. Hata ukiwaambia watu watembee kwa matumbo watatembea, sababu uwepo wake husababisha chochote ambacho kutegemea. Na ndio maana vinavyotokea akiwepo ni vitu vya ajabu sana, na kila mahala alikojihudhurisha akaonekana, hapakubaki palivyo. Why churches are not growing? The presence of the Lord are not there. Wachungaji wanalalamika sana, hatuoni matokeo ya huduma. Uwepo haupo. Na kwa sababu tunadanganyana kila siku kwenye ibada zetu, watu tunadanganywa, tunadanganywa na kudanganyika, na tunakubali kudanganyika. Hatuwezi kuwahoji wachungaji kwamba Bwana, mbona ile miujiza iliyoandikwa hatuioni? Ni kwa sababu tuko peke yetu.
Utawaulizaje? Unaanzia wapi kumuuliza mchungaji kwamba mbona sioni lile fukuto, mbona sioni kule kujazwa, mbona sioni malaika, mbona sioni uwepo wao? Niliwauliza maswali, unawezaje kufanya ibada bila malaika kuwaona? Kwa sababu hatufanyi ibada kwetu, tunafanya ibada kwa Mungu. Na Biblia inasema sisi ni makuhani kwa Bwana. Kwa hiyo naposimama kuhubiri, nahubiri kwa Mungu, sihubiri kwa watu. That's why I don't wait people to come. This message I'm preaching, it's the benefit of God. Sio faida yangu, ni faida yake. Sijui kama unaelewa. Anayenufaika na injili nayohubiri sio mimi, sio ninyi, ni yeye. Yeye ndo mwenye shamba linalovunwa, yeye ndo mwenye mavuno. Nikimaliza kuvuna natia kwenye ghala yake. Kwa ajili ya nini? Ya uzima, sio yangu eti. Na watu wananiuliza, mbona unafanya kazi uchoki? Mtoto wangu alikuwa ananiambia, baba jana nilikuwa nakuangalia na kushangaa. Nikamwambia, listen brother, niko nafanya kazi ya bosi wangu. I don't work for someone. Sihubiri kama wengine wanavyofikiri. No, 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 no. Mwenye shamba linalovunwa ni nani? Yesu anasema, na lile shamba ulilolisema nao ni ulimwengu, na wanaotumwa kuvuna watakuwa ni malaika, lakini ninyi nawatuma mkayavune msiotaabikia. Haini, ukiona nimesimama kufundisha, hata ningekuwa peke yangu, sihubiri kwa watu, nafanya kazi kwa Bwana, yeye aliyenipa kazi ya kufanya. Ndio sababu watu wengi wananiuliza maswali kwamba kwa nini natajirishwa na kuwa na mkubwa sana. Mimi sio mtu wa kuchukulia kawaida. Hapana, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Na ndio maana unaona nimenunua vitu vipya nimeweka. Hata media nimenunua manani mapya nimeweka makusudi. Walipoondoka wale nimeleta vipya. Nimevileta kwa sababu nataka kufanya kitu kingine. Ninapoweka mavideo mix haya nafanya kwa Bwana. Hii injili sio kwangu, ni kwa Yesu, na manufaa ni ya Yesu, sio ya kwangu. Sina ghala ya kutunza binadamu. Mwenye ghala ya kutunza binadamu ni nani? I don't work for people. Na kama mnataka miujiza, mnataka matendo makubwa, mnataka vitu vikubwa, mnataka matokeo makubwa, mnataka mambo ya ajabu, mnataka mkisimama wonders zitokee, miracles happen, be with him in that present. Akiwako Kana, maji yatakuwa divai. Akiwepo kwenye ibada, mimba za wanawake zitatunga. Akiwepo kwenye ibada, utahubiri, kila aliyeko ndani ya kanisa atataka usiache uendelee. The presence of the Lord. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Anaongea maneno magumu, anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, ya kwamba mahala mliko, tazama nitakuwa na ninyi hata utimilifu wa nini? Wa dahari. Shida iko hapa, watu hamjaelewa ya kwamba mnatakiwa kila mnapokuwa aweko ili matokeo yafanyike. Na Biblia imeshasema hamtafanya kwa nguvu zenu mpaka aje Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu zake. You dare to do anything for your power. How? Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Na anaongea maneno magumu pale, anasema, nikimsikiaga anaongea na mshangaa, anasema mimi niliko na ninyi muweko. Kwa lugha nyingine, sisi tuliko na yeye aweko. Kama mnataka kesho iliyojaa nguvu, yenye uchumi mkubwa, yenye utajiri, nakwambia mam, ulikuwepo asubuhi, tulilala wote hapa, tumeamka na kabidhiwa dola ngapi? Kwa namweleza rafiki, hata nisipofanya chochote nasubiria kuendelea. Hii ni malipo. Nilikuwa namsimulia jana, malipo ya kazi ya jana nilipewa dola 150 jana asubuhi, malipo ya kazi ya leo. Yani kwa sababu naifanya kazi kwa uaminifu, unalipa in advance. Take it, then you work for me.
Do you know what I'm talking about? Unakuwa paid in advance. Kuna watu wengine wanajiuliza maswali, kwa nini vitu havitokei? Amkai naye. Mnazurura tu, mnaishi maisha ya ajabu. Dear one, kwa experience ya miaka 30 nilionayo ya kukaa na Bwana, najua mnataka matendo makubwa ya Mwokozi. Kaa naye. Na hata tukiwaambia kaa naye, wao wanafikiri tunaambia wambebe, tunataka ukae kwenye uwepo. Biblia inasema makuhani walipoimba, wale wana wa Asafu walipoimba, na uwepo wa Bwana ukashuka, wingu likatokea kama moshi, hata makuhani hawakuweza kuhudumu. Yesu akishuka ndani ya ibada, huwezi kujua mchungaji, wala huwezi kujua mwombaji, huwezi kumjua nabii, huwezi kujua mtume. Wote huhudumiwa kama apendavyo Roho. I have experience. Haikuwa nimekaa sehemu fulani namsikiliza Mungu. Nikamwambia unataka nifanyeje? Akaniambia nitakuinua, lakini kaa na mimi. Kwa nini? Ndani yangu nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia, nitakufunulia na nitakudhihirisha. Ndipo aliponieleza akasema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kama utakaa na mimi, kazi hii ya injili sio ngumu, ni ngumu kwa walio peke yao. Huduma ngumu kwako, sio kwetu. Hivi naweza nikasimama sehemu nikamwambia watu huduma ni ngumu? Mimi wana wa Yesu, haleluya. Kweli nisimame niseme huduma ni ngumu? Mage, niseme hivi mimi? Nani anakudanganya? Huduma ni ngumu kwenu, mnateseka kwa sababu mnakaa peke yenu. Akanieleza no, mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni nini? Ni laini. Na nikaelewa hii ni nira baba nimefungwa shingoni. Hii sio nzito, hii sio ya kukokota, hii ni laini. Hii ni laini ati ina miujiza, ina mambo makubwa, ina magali, ina heshima, ina kupendwa. Dada mmoja yuko Oman alinipigia simu na ananiambia, baba nataka nikuombe. Na mwingine yuko Jordan, yuko mwanangu Margaret yuko Jordan, akawa anaeleza, baba mimi ni mwanao, nataka niwe nikiwa Jordan natuma sadaka kwako. Mama, kwa nini unataka hivyo? Asema baba, naona kuna neema iko juu yako, natamani hiyo ni tap kwenye hiyo neema. Sio neema baba, ni kukaa mbele za. Unasema nini? Musa akipanda mlimani akakaa siku 40, akirudi uso unawaka moto kama taa hiyo. Sasa kinachotokea, waliokuwa na mapepo wanakimbia wote, viwete watanyanyuka wote, hawawezi baki. Unaenda kwenye ibada udhihirisho hakuna. Mlivyoingia ndivyo mnavyotoka. Yaani mlivyoingia kwenye ibada ndivyo mnasubiria nendeni kwa amani, na yenyewe hiyo amani haipo. Ukitoka tu vikoba wanakutaka, yani mapolisi wanakusubiri, mizimu ya nyumbani kwenu iko mlangoni. Yani inawezekanaje ukawa katika uwepo wa Bwana na bado mizimu inakutesa? Nataka kujua, mimi nataka munipe hiyo formula. Nataka munipe hiyo formula watumishi wa Bwana. Unawezaje? Na sometimes I wish to talk about that. Haiwezekani. Niko mbele za Bwana Muumba mbingu na nchi. Niko mbele za Bwana wa mabwana. Nawezaje nikateswa na mizimu kama nyayo tu za Musa, za Yoshua na kundi la makuhani ziliangusha ngome ya Yeriko? Nashindwaje kuangusha zile? Nashindwaje? Nashindwaje kuangusha ngome za mababu, ngome za mizimu, ngome za madhabahu za mji? Kama wenzangu waliambiwa, libebeni sanduku la agano na msiseme chochote siku 7, kazi yenu ni kuzunguka.
Kazi yenu zungukeni tu, kazi yenu zungukeni tu, wala msiongee. Asubuhi fuateni maelekezo, zunguka mpaka mara 7, ngome hizi hazitabaki. Kazi yenu shangilia ya kwamba Bwana ametenda mambo ya ajabu. Walipopiga kelele, kuta zilianguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu aliniuliza nikamwambia nazidi kutajirika. Magari ninayo mangapi leo? Nilimwambia naondoa yote yaliyokuwa yanafanyika kama media zamani, vyote nimeondoa, havinihusu. Sasa naambia zamani nilikuwa nagawa viti vya plastiki, kuanzia sasa sigawi plastiki tena. Nagawa viti vinavyoanzia 70,000 70,000 tunavyovigawa. When the presence of the Lord is with you, everything is yours. Na uambie wana wa Israeli wanifanyie patakatifu, nataka kukaa kati yao. Haiwezekani. Yuko Kana kwenye harusi, divai ni la. Yuko katika ibada, ni lazima viwete wapone, ni lazima madeni yaishe, ni lazima magonjwa yapone, ni lazima kamuulize Pastor Mose, alikaa hapa Bwana amesimama akamwambia tumbo na kuapisha utarudia. Hajawahi kuuma tena. Nasema nini? Nasema kuna time unahitaji kumuona Mungu kwa namna nyingine. Sio swala la story mnazodanganywa. Soma Mathayo 5. Yes, I have read it. The impact of it. Nimeshasoma, nataka impact ya hicho nilichokisoma. Miujiza. Ukitaka umombe Mungu atende muujiza, hakikisha unaomba kiweko. Usiombe hayuko. Kama unaomba hayuko, acha. Hakiji chochote. Mtu mmoja nilimweleza nikasema, kama kuna eneo ambalo siwezi kumistake, ninaposikia Bwana wangu saa yake imefika, huwa ninasema Bwana tenda unachotaka, lakini kwenye yale yaliyonileta nina watu ni viwete, nina watu hawana kazi, nina watu ndoa zinasumbua, mitaji haipo, shughulikia hilo nalo ili watu hawa waweze kwenda, na Bwana huanza kushughulika. Sometimes kama kuna eneo Mungu ameniweka ni kwenye utisho wa vitu vya dunia. Uniogopeshi nikisimama mbele za mtu ambaye anaonekana ni mkuu, nikifika tu mwenyewe anabonda. Utisho wa kutiisha mamlaka za binadamu, kutiisha mamlaka za nguvu za giza, na kumwinua Bwana katika enzi, kumpa nafasi ya maisha yake, kumwinua katika kiti chake cha enzi. Huwezi kuniambia nitaendeshwa na mizimu au wachungaji. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukianza huduma kama namna hii, unahitaji kuangalia uko na nani, uko na nani, uko na nani, uko na nani. Mungu anamwambia Musa, nenda, tutakwenda wote. Tusipoenda wote, a. Musa anamwambia mzee, sikiliza, nimeshakuelewa. Kutoka Misri mpaka tumefika hapa Sin, nilikuwa mimi pamoja na wale na malaika. Na leo unaanza kuniletea story ambazo sitaki. Wewe unanieleza niende na malaika wako atanitangulia. Zamu hii kutumikiwa na malaika, no. Nataka nikuone kwanza, halafu nijue kwamba ninaosafiri nao wametoka kwako, si kwa mwingine. Biblia inasema ndipo Mungu akamweleza Musa, hata kwa hilo nalo nimekubali. Sasa nakutia kwenye pango, halafu mimi nakuja. Akamwambia nitie, tia mwenyewe hilo pango, nipeleke. Tanua pango na ingia. Bwana akapeleka kwa, akatafuta ufa. Sio Musa aliyetafuta ufa, aliutafuta Bwana ufa. Musa akaingia. Alafu alipoingia anasema geuka nione. Geuka basi wewe, unachelewa naondoka. Asema nimeshageuka.
Nimekuona, tutakuwa wote wema. Biblia inasema Musa alivyomwona Bwana, Biblia inaongea maneno matamu, inasema Bwana akatangaza rehema, fadhili, neema, kibali, kupendwa, vikamfuata Musa. Inapofika ukawa na Bwana, miujiza lazima. Unapoteza muda kuvunja vunja mapepo. Tafuta nafasi ya Bwana, halafu mwambie Mungu, nataka unipe nafasi. Nataka nifanyike baraka kwa watu. Nataka nikisimama kwenye ibada mahala kokote nitakakokanyaga. Usijichanganye ukawa mbali, kaa hapo. Kuna mizimu inasumbua huku. Kuna watu hawatoi zaka huku. Kuna wakati mwingine niliwahi kusimama kwenye ibada hapa, mama mmoja amekula zaka, nikamwambia kama tumbo lako limekula zaka na kuapisha kwa jina la Mungu wangu. Mama alijigonga gonga chini hapa, mnakumbuka? Huwezi kula pesa za Bwana halafu ninaitwa Petro na unaitwa Anania na unakufa. I had it. Tunahitaji kufika sehemu tuelewe kinachowanyima miujiza ni uwepo. Hakikisheni kila mnapofanya jambo lolote mumeuona uwepo wa nani. Soma na mimi kitabu cha Yohana sura ya 2, nasema ndipo mama yake alikuwepo kwenye ile harusi ya Kana, lakini na yeye mwenyewe alikuwa amehudhuria kwa sababu alikuwa amealikwa, na hakwenda peke yake, alienda na wanafunzi wake. Maelezo yanasema kitendo cha Yesu kuwepo harusini na divai ikakosa, utaitafuta. Kitendo cha kuitwa mlokole, ni mchungaji, ni askofu, maiki nzuri kama hii ya milioni ngapi, utaitafuta. Hii unasemaje? Eti sina gari ya kutembelea, eti sina suti nzuri ya kuvaa, eti sina kanisa, eti sina pa kujenga, eti sina kodi ya nyumba. Wewe. Akiwako miamba inatoa pa kukaa, akiwapo dhoruba inatii, akiwapo viwete wanafufuka, marehemu wanatoka kwenye makaburi. Unasema nini? Amekata roho tu msalabani, makaburi alibaki amefungwa. Nauliza, alibaki amefungwa. Aende wapi wakiweko? Yaani akishuka chini kuzimu hampo. I don't know what do you think? Unasemaje? Bwana aliniita, Yesu aliye hai hajawahi kutaka tukae tulivyo. Yuko tayari kutenda mambo magumu ambayo hamyajui. Shida, mnaishi kwenye dunia yenu, mmeiacha dunia yake. Kwa anaposema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ana maana. Ndio kile Mungu mama yake anawaambia atakachowaambia, hayo ni maneno yake, yakae ndani yenu, yatendeni, kwa sababu msipoyatenda hamtapata matokeo. Na ndio sababu mkiwa kwenye kanisa kama hivi, watu waelewe wako mbele za Mungu. Tofauti na hapo mtatwanga maji kwenye kinu. Kuna watu wakiwa kanisani, wanaishi kanisani kama hivi, wanaishi kanisani, hawajui kama wako kanisani. Wanafanya matendo kama sio ya kanisani. Wanaziona mali za Mungu kana kwamba sio za Mungu, na wako kanisani. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie nakutakia mema. Mwambie nakutakia mema sana. Mwambie Mungu yuko nawe. Kuna wakati uwepo ukishuka mbele za watu, na wakati mwingine kuna mazingira, ngoja niwaeleze. Mungu anapotaka kufanya jambo haangalii una dhambi una. Akiamua kujidhihirisha kwako, uwe na dhambi una dhambi, atatokea. Na kueleza hivi, Sauli alikuwa hajatubu, alijitokeza mbele yake na dhambi zake. Kakiziba siku naitwa nilikuwa sijatubu, nilikuwa roji kabisa pale Sungura Guest Manyoni. Hena alivyoamua kujidhihirisha, akishajidhihirisha ndo mwisho wa matendo mafu. Ndio maana unaona wachungaji wengi mnateseka, mnapata shida, hamjafanikiwa kutoboa ile ozone. Mkitoboa hatutaulizana speaker, hatutaulizana michango, haiwezekani. Yaani Ngoja niwaeleze kitu kimoja wanangu, hamtauliza michango. Haya mnayoona wanaulizana michango, mnaulizana maspika, mnaulizana nani ataleta chakula, mnaweka zamu ya vyakula, zamu ya kulipa maji, ni kukosa uwepo. Mmeanza kujitumikia, mmemuondoa Yesu katika utenda kazi. Kazi hii siyo yenu, kazi hii ni yake, na nira yake siyo nzito. Ni nini? Ni nyepesi. Nimesema kama mtaalamu wa mambo ya rohoni, ngoja nizungumze kama baba wa kanisa. Ukiona umeanza kutangaza michango ya huduma, michango ya ujenzi, michango sio unatangaza jua sasa hiyo kazi unaifanya wewe. Sina gari, sina wewe. Ukiona Mungu ameshindwa kukupa usafiri, maana yake punda hakuwapata. Mwambie mwenye punda wale kwamba Bwana anawahitaji. Si swala la tupatie, Bwana anawahitaji. Na kisha wahitaji, tusiulizane maswali, anawahitaji Bwana. Usituulize maswali, Bwana anafanyaje? Akikufuata usiku ulete gari hapa, ulali. Anakupigia kelele. Kwanza neno moja, peleka gari kwa mtu wangu. Unaamka, unawasha, unapeleka. Sasa nikiona wachungaji wananiambia maneno magumu, baba nifundishe namna ya kupata hela. Nikufundishe? Kaa na Bwana. Hiyo ndo formula. Hiyo ndo formula. Mimi niliwahi kufika sehemu nikamuuliza Mungu, kwa nini unanipendelea mimi wengine wapende? Akaniambia siwapendi kwa sababu hawakai na mimi. Bro, unajua kaka, tulikuwa tunatembea leo kwenye gari kule. Ukisimamisha gari sehemu kusalimia mtu ambaye mliwahi kusali naye, ambaye anatembea ndara zimetoboka. Akifanya hivi macho, mnamuona kabisa anaogopa. Utisho wa umiliki wa mali za Mungu. Kila anapoonekana Yesu katika maisha yetu, kwenye ibada, kwenye safari, kwenye kila kitu alichokishikilia Yesu, mabaya hayatokeagi. Kinachotokea ni miujiza. Nikiwauliza ile ajali mliopata Morogoro, nani aliwaokoa? Semeni ukweli. Ni ninyi? Ukimuuliza mtaalamu wa barabara yeyote akakwambia mtu alipona, hakuvunjika wala hakuchubuka wala hakuchunika mtu yeyote. Kwanza niwaulize, hivi mliwahi kukaa mkatafakari ilikuwaje? Gari iliyokuwa inaenda huku ikageuka kurudi huko ilikokuwa inatoka, alafu imebirinjika, alafu ikalala chini. When God is in control, everything is safe. Yaani Mungu akishashika nafasi akakaa kwenye uwepo. Na ndio maana mkienda kwenye ibada, hamjaona hata mkiwa mnaimba siimbi. Naogopa kunitoa kwenye presence, kwa sababu mara nyingi nikija kufanya ibada wakati mwingine nakuta watu hawako kwenye uwepo, niko mwenyewe peke yangu. Kwa nafanyaje? Nakaa peke yangu. Nikikuta mnaimba najitahidi kuwaambukiza ili muingie huko niliko, ili tukifanya kila tunachokifanya kilete mato. Unacheza nini? Bwana kiwepo, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema tena, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Akiweko Tukana unishindi, sema unishindi, niseme vibaya nitasonga, madam Bwana yuko nami. Na ndio maana Peter anasema kama mmenunuliwa kwa damu ya thamani, yatafakarini sana yaliko juu. Anasema Paulo, kama mlifufuliwa na ile nguvu iliyomfufua katika Kristo katika wafu, acheni kuwaza lini mtamiliki magari, yatakuja yenyewe. And the presence of God is there. Unaona kama wale manabii navyozungumza hapo wataanza kudondoka. Watu waliojaa humu ndani watadondoka. Akishuka ukai au ameshindwa kushika makamera, wayashike waanzie wapi? Nakueleza hivi, unashutukia watu wanadondoka kwa sababu uwepo ukija ambaki mlivyo. Utasikia unachachawa, sio wewe, Bwana ameshuka katika nyumba yake. Na ndio maana 90% matatizo yanaondoka kipindi kama hichi. Ukisikia mtu anatangaza namna ya kuomba upate miujiza, kimbilia hilo kanisa. Huwa zinafunguliwa batani za emergency, batani za kupewa vitu bila mpangilio. Haijalishi una dhambi, haijalishi una dhambi, huwa zinafunguka. Kama unavyoona stomata zinafunguka jua likitokea, ndicho kinachotokea. Kaone wale kule wanadondoka, angalia kule wanavyoanguka. Wale wagusi hawawezi kaa kufanya chochote, hawawezi. Maadamu uwepo upo, Yesu yupo, Bwana yupo, malaika wapo, Roho yupo. Ona hao wanaorekodi wanalia mpaka sasa, hawawezi tena. Unaweza tena? Unaweza? Akisha kuweko hao wapiga muziki, ona kinachowakuta, angalia huko. Sio wao. Bwana kisha kuwako, matatizo huondoka, vitu pona, watu pata impartation, wala hata uambie pokea. Kila mtu huchukua chake kulingana na Bwana alivyowajalia. Na ndo sababu semina sasa hivi zina vita. Zina vita. Kwa nini? Uwepo wa Bwana. Anasema walipokuwa Kana, mama yake akawaambia, sikilizeni, kamwambie kaeni mahala aliko, atakachosema tendeni, wala msisubirie. Ukishakaa mbele za Bwana, Martha anamwambia Yesu, huyu Miriam ni mzembe, anakaa chini ya miguu yako. Huyu anasema Miriam amechagua fungu lililo jema. Kukaa niliko ni kukaa kwenye utele, ni kukaa mara vilipo, ni kwenye uwepo wa Baba yangu. Sijakaa sehemu ambayo sio sawa. Akamwambia Martha, unajitaabisha na vitu visivyofaa. Kaeni ndani yangu, kaeni niliko. Na ndo sababu wakati mwingine ukikuta mtu ameketi kumsikiliza Yesu, mwache alivyo, hana jambo anapata. Nilieleza siku moja kwa nini Mungu ananipeleka nako kwenda. Niliwahi kumwambia kama unajua kwenye ibada ile hutokuwako, usinipeleke, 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 usinipeleke kule, siende. Martha anatoka jikoni, anakuja anamkuta Miriam ameketi hapo. Siku moja nilikuwa namwambia msaidizi wangu, mamangu Zena, namwambia Zena, nikianza kuhudumu achana na vyakula, tutakula. Huwezi jua malaika wamekuja kuhudumia wewe tu peke yako. Kaa kiti cha mbele kabisa, sikiliza vizuri. Na hizo dake matokeo ya miaka 10 siku moja. Na wakati mwingine nilikuwa najiuliza kwa nini tunakosa saundi nzuri, tunakosa wanaoseti mikono yao haina uwepo. Kana kila siku mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Usiniambie, usije ukaniambia hata siku moja kwamba Mungu naona sadaka napoka. Ubarikiwe mwanangu, mkono wa Bwana ukupe nguvu, usibaki ulivyo.
Amen, amen. Kuna vitu unatakiwa uelewe kwamba katika dunia hii unahitaji kukaa kwenye uwepo. Nakumbuka huyu mtoto alipoweka nadhiri ya kukaa kanisani miezi 6 alinificha. Bwana akanieleza atakaa kwangu miezi 6. Hataki kwenda popote kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6. Anataka aone kitu kipya katika huduma. Kuna watu wengine ukiwaeleza mimi namcha Bwana, watu wanafikiria unazungumza lugha zao za kuzimu. Tunazungumza lugha za mbinguni, tunazungumza anakokaa Bwana, tunazungumza yeye aliyejaa utukufu, tunazungumza alitupa mamlaka, yeye aliyetupa neema ya kufanya haya. Kama mnataka miujiza, mwambie Bwana akae mliko, kila anachokitaka kitakuja. Achana na watu, kaeni na Bwana. Pendo lake litajaa, neema yake itakuwa pale, nguvu zake za kufadhili zitakuwa pale, nuru ya uso wake itawafuata, kibali, neema, ulinzi vitakuwa nanyi, hakuna atakayewagusa. Mtakutwa mmekaa na vita inaisha. Yehoshafati anawaambia watu, msifanye chochote, simameni mumsifu Bwana, tuimbe tu kama Bwana atatuelewa. Biblia inasema walipoimba sauti ikawa moja. Hey, jeshi wakauana wao kwa. Kuna njia nyepesi ya kuwaua adui. Choosing the ways of staying with God. Ukishakaa na Mungu, fear not, everything is simple. Kila jambo liko sawa. Hata kama mume hakuelewi, atakuelewa hata. Hata kama wachungaji wenzako hawakuelewi, watakuelewa. Na haujaelewa nachosema, watakuelewa ati yeye ndo mmiliki wa pumzi zao, anaweza kusababisha. When the presence of the Lord is there, everything is plenty. Unajua nikisikia mtu ananiambia ninatafuta, nimefanya huduma miaka mingi, majibu sijapata, huwa nawauliza mnafanya huduma wapi? Kwa nani? Muumba wa mbingu na nchi aliyemwambia Shealtieli, akamwambia mwana wa Yosadak, nendeni mpande milimani, waambie wakate miti waje wajenge nyumba. Wakimaliza nami nitatikisa mataifa, nitatikisa kila eneo, na vitu vitamaniwavyo vitakuja. Halafu fedha na dhahabu ni mali yangu, na utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko kwa Issue si utukufu utakuja lini, issue ni kufanya alichokuelekeza. Usiulize unakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sometime nikiwaambia tutakuwa na semina mitandaoni, kuna watu hawanielewi. Kuna watu hawanielewi. Kuna vitu vimefichwa kwenye ulimwengu wa roho. Wale watu wakang'amua yuko harusini. Mama yake akajua yuko harusini. Na kama yupo, iwe ni wakati wake ama sio, kila kitu kinafanyika. Alishajua mama. Mama alishajua yuko wapi. Ukishajua Yesu yuko kwenye ndoa, hata kama unapigwa makofi, kaa. Hata kama upewi matumizi, kaa. Na wako wakina mama wanielewi. Kuna wakina mama wengine mko kwenye hizo ndoa, hamjaenda kwenye ndoa hizo kuolewa, mmeenda kutengeneza njia ya wokovu pale. Hata matusi yawe makubwa kiwango gani, koma, wako watu utawaingiza mbinguni. Na mtu mmoja ananiambia mimba 7 ni ngumu. Nikamwambia kwako ni ngumu kwa sababu hauko na Bwana. Kwangu ni nyepesi kwa sababu mzigo huu ni mlaini na nira yangu ni laini. Nilivyoelewa nira ya Bwana ni laini na mzigo alionipa sio mzito wala sio mgumu, ni mwepesi. Nilimwambia Baba, asante, huduma sio ngumu, ni laini, nitakula mema ya nchi. Tangu hapo sijawahi kuteseka. Sijawahi kuteseka. Nakula asubuhi, nakula jioni, naendesha gari ninayotaka. Until you discover, mpaka utakapogundua kwamba mzigo wa huduma sio mzito, ni mlaini ati. Na nasema ni nyepesi. Ni nyepesi, huduma ni nyepesi.
Kwa nini? Kama niko mbele, kama niko mbele. Siku moja alimwambia Petro, toka kwenye hiyo chombo nifuate. Mwanaume alitoka ati akapanda juu ya maji, zoruba inayowatesa jamaa akapanda juu yake. Unasemaje? Inapofika tunataka kula vya Bwana, lazima tuite uwepo. Majungu na maneno sio kitu. Semeni na nitapita katikati ya majungu yale yale, madam Bwana yuko hapa. Ukishajua Yeriko wana ngome, lakini sanduku la agano unalo, kazi yako ni kuzunguka. Wakae kwenye ngome zao, wewe zunguka tu, wewe zunguka. Saa ikifika, kelele yako moja, malaika wataingia katikati, watabeba misingi, watabeba vizingiti, na Yeriko hiyo hiyo itawaua. Wanasemaje? Mzigo wangu ni mwepesi na nira hii ni laini ati. Ngoja niwaeleze wanangu wachungaji, mwelewe. Mimi ndo naeleza ukweli. Kazi ya Bwana sio ngumu, ni ngumu kwa wasio na Bwana. Ukimwacha Bwana kazi itakuwa ngumu. We uliwahi nyundo? Mimi nimepita kila tukio nilishinda. Aje mtu aseme ulishindwa hapa, aje hata mmoja. Hajawahi tokea, haijawahi tokea, haijawahi tokea. Kama alianzisha kazi ni yeye. Neno la Bwana kwenye kitabu cha Wafilipi linasema ataitimiza. So, kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa juu yangu sana. Haya, niwaambie kitu kingine. Uwepo wa Bwana kwenye harusi ya Kana. Uwepo wa Bwana kwenye harusi ya Kana. Divai ilipatikana. Usijaribu kugonga gonga mahali ambako hayupo, hatafungua. Usijaribu kuombaomba mahali ambako alipo, hayupo, hatajibu. Usijaribu kutafuta mahali ambako Yesu hayupo, wewe unazunguka unatafuta, hutopata. Tafuta mahala aliko. Na ndio maana tumeambiwa msivune ambaye hajapanda yeye, vuneni aliyoyapanda. Hajasema twende kutabika, amesema mimi nimewatuma katika mashamba ambayo hamjapanda ninyi, mkayavune mavuno ambayo hamjataabikia. Na hapa ndipo inapokuja furaha. Alipanda mwingine na ninyi mmeingia katika furaha yao, na tabu yao mnaila ninyi. Kuzaa na kuinuliwa, kuzaa na kuinuliwa. Siri yetu ni moja tu, tumekubali kuinuka. Hatuangalii wanasema nini, tunaangalia tunataka nini na tupate kwa ajili ya nini. Niliwahi kueleza wakati nahamia hapa, majirani zangu walikuwa wanaona mwehu kaja. Niliingia hapa similiki gari hata moja. Ninamiliki magari na majirani zangu wengine hawana, bado wanatembea peku. Unasema nini? Unaweza kuwa unauza chapati, mimi nauza neno la Mungu usiku na mchana. Naongea nini? Niliwahi sema membe saba nitawatawala. Si watawali mimi, anawatawala aliyeniweka katika kazi. Sometimes ukikaa mahali umesimama namna hii, ukisimama hivi unaambia watu nipige picha sasa, mwaka kesho sitakuwa huyu, mwaka kesho sitakuwa huyu. Nipige picha sasa hivi. Sijui kama mnanielewa. Kuna vitu vingine sijui niwaambieje. We nipige picha leo, tukutane mwakani, sio huyu eti. Lipige picha kanisa hili mwaka huu, Mwaka kesho halitakuwa. Tulikuwa tunaongea na mdogo wangu nikamwambia tutaondoa hivi viti vidogo vidogo, tutawawekea vile kama unavyoona viko kwenye bunge. Jesus. Namba 2, kama unataka muujiza, jambo la pili la kufanya ni hili: mjue Mungu ndiko mema yatakapo. Mwambie jirani yako, mjue Mungu. Usitake miujiza umjue anayetaka kupa muujiza. Biblia imeandika maneno magumu, inasema mjue Mungu ndivyo mema yatakavyo. Mjue sana, sio kidogo. Tena umjue kwenye kiwango ambacho hata waliokutangulia wanakushangaa, iliwezekanaje ukamjua kiwango hiki? Si kwamba ulitaka, ulimuita akaitika, akaanza kukuonyesha mambo makubwa ya ajabu usiyoyajua. Tulipokuwa Dodoma niliwaambia Mungu anaweza akakuita, we itika. Alafu naitikia, akikuitikia anaanza kukuonyesha mambo magumu ya ajabu usio yajua. Bro, ndugu zangu, ngoja niwaambie, kuna mambo Mungu anakuonyesha ya ajabu. Tulienda Dodoma tukafikia kwa mtu, ile nyumba ya hivyo mimi tangu nimezaliwa kwa sijawahi kuiona. Sikuwahi kuona. Sikuwahi kuona watu wakarimu kama babake na Ima. Sikuwahi ona. Nimehubiri injili sehemu nyingi. Lakini yani ule ukarimu tuliofanyiwa ni mambo makubwa ya ajabu. Ya ajabu kabisa. Yaani unajiuliza, hivi haya nayo yapogi duniani huku? Yapo. Si kwamba hayapo, yapo. Ulikojua kwamba akikuita anaweza kuyafanya. Mjue sana Mungu. Na ukishamjua mwekee tumaini usiku na mchana. Na katika vitu ambavyo vinabadilisha maisha haraka ni ujuzi juu ya Mungu unayemwabudu. Hii inakuondolea tashwishi kama amechelewa kujibu. Kama amechelewa inakusaidia kuelewa kwamba hajasema sawa, lakini kesho asubuhi nitapata. Kwa maana yeye ni mwaminifu, hata wapa nyoka wa mwombao, hata wapa jiwe wa mwombao. Na Yesu anasema kama ninyi wenye dhambi na wenye visabengo mnajua kuwapa watoto wenu vitu vyema, karama njema, je, si zaidi Baba yenu aliyeko mbinguni atawapa ninyi yote muombayo? Ukishajua ya kwamba chochote unachotaka anacho, anacho, tuliza gudu. This is what makes me to continue. Hiki ndicho kinanifanya ni hudumu sana usiku na mchana. Na hapa ndipo wachungaji wananiulizaga, tuambie siri ya kuinuka kwako. Namjua. Ninamjua aliye mwambo, aliyenipa kazi ni Bwana Yesu. Namjua. Hapa hatuhitaji kuulizana. Hatuhitaji kuulizana baba wa kiroho. Personally, I know God. Hapo mzee Bonga kakae pembeni, tusizoeane. Tukishafika kwenye habari ya kumjua Mungu. Baba anaweza akawa baba mwanzo wa huduma mzuri, katikati akaharibu. Kwani watakuwa wa kwanza? Mbona wale haribu wengi tu? Mjue sana Mungu, ndio mema yatakapokujia. Na ndio sababu wakati mwingine nikiwa nahubiri namna hii natamani nizungumze mpaka jioni. Nikifika point iliyonipa maisha nilionayo, wanaeleza namjua, namjua aliyenitoa gerezani, namjua aliyeshinda mizimu ya miembe saba, namjua aliyeokoa wanangu kwenye ajali, namjua aliyenipa mali na utukufu, namjua aliyenitangaza Tanzania, namjua aliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nilikuja Miembe Saba hapa tuliko, sina gari, sina suti, Navaa tracksuit. Sijawahi lima. Na magari mangapi leo? Na jumba nzuri nazo hapa. Ninamjua aliye mwamba, aliyenipa nyumba ni Bwana Yesu. Kuna time nasema aliyenipa marafiki kina Kabura Msamaria, aliyenipa kina Ima, aliyenipa kina Adera, amenipa kina Mage, amenipa watoto, amenipa neema, amenipa kazi ya kufanya. We, amenipa kazi ya kufanya. Ninaamka asubuhi, naamka nimevaa suti, naingia kazini, gari iko full tank. We, nasema namjua. We, watu hawana kazi, wana apply hawapewi, wanafanya interview 100. Mimi sijafanya. Woyo. Sijui niseme nini. Namjua. Brother, asubuhi ikifika jioni kama sasa, mwandaa nguo na viatu wanaandaa nivae nini kesho. Hafu naambia simjui. Ya. We mama. We. Woyo. Yani hapo siniambie, namjua aliyenipa ajira. Hey. Namjua Bwana. Namjua. Kana maelezo zena, wewe ikifika sehemu toa sadaka ya shukurani. Toa mama, watu hawana kazi. Wanafanya kazi juani eti. Anatembea mle Kariakoo kama aliyekufa. Pia maoni mengi. Wewe baba unakula kivulini. Kumbe ninyi wajinga. Unacheza, ukifukuzwa toka Edeni ni hatari. Unaenda kuilima nchi eti. Unaenda kulima nchi. Biblia inasema Mungu akamuondoa Adamu katika Edeni, akaulinda mti wa uzima, aenda ailime nchi aliko. Ukiona mtu amehama kanisani usipate shida. Ukikutana naye barabarani ni kama mkaa. Unatoka Edeni, unategemea nini? Kuna vitu vingine we. Tutaendelea kesho, nikomee hapo. Muda umeenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna muda unafika unatakiwa mjue Mungu personally. Uwe na personal relationship with God. Uwe na personal talk. Unanielewa? Sio maombi ya jumuiya. Personal talk. Unakuwa na mazungumzo ya kwako na Mungu peke yenu. Halafu mtu akikuta unaongea unamwambia ninamsikiliza aliyeniita. Yeye aliyenitoa katika mabodaboda akaniweka niendeshe gari ya bishop. Unaona mchezo? Bro, ngoja nikueleze kaka, sio kazi nyepesi. Usichukulie poa. Acha kelele na manunguniko ya watu, acha. Mashetani alikuwa ananungunika, Adamu anakaa Edeni, anakaa Edeni. Nakwambia hivi, kuna watu naona uko nao kanisani, sio watu, ni mashetani. Yako pale kunungunika kwa sababu unakula huko kivu. Unachukulia poa. Hivi wewe nilikuwa namsikiliza Martha siku moja, dada yake na Zena anatoka shamba, anaendesha baiskeli halafu zinaisha pampu, zinapata pancha. Nikawaza, unasema nini wewe? Wewe. Baba, hata nikukosee vipi usinitoe kazini. Niachage huku huku. Baba, niachage huku huku. Akikutapika, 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 akikutapika. Kana mjaona mimi nilikuwa nafanya miujiza, mimi nilikuwa mwimbaji mkubwa. Mjaona? Walitapikwa. Wewe Mose, sikiliza bro, hata ukivaa suti pea moja mwaka, vaa, uko wapi? Kivulini. Unacheza, unatembea kama unatembea mpaka na miguu inalia mbwata. Unadhani mchezo? Acha. Kuna watu wako Kariakoo wanasota. Halafu akishasota hivyo hela wanakuletea wewe. Unaelewa mzee? Mama unanielewa? Halafu mnachukulia poa. Wachungaji, acheni ujinga. This is the privilege of being anointed by God. It's more than money. Wewe kaka. Mtu anasota kutafuta hela na matusi, anatongozwa na bosi, anakataa mpaka analipa mshahara. Mwisho wa mwezi sehemu ya 10 unakula wewe, katongozwa yeye.
Guse jirani yako, mwambie uko mbele za Bwana. Unamjua aliyekuajiri? Simama tuombe kidogo. Haleluya. Unaweza usimame tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kazi hii uliyofanya leo. Nimewaeleza kile ulichoweka ndani yangu siku ya leo. Na kwa sababu hiyo nakushukuru. Leta muujiza kwa sababu tuko na wewe na tunakujua kwamba hujawahi kuacha. Ukijihudhurisha vitu vinaenda speed. Na katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Nawatakia mema na Mungu awatunze. Tukutane saa 3 usiku TikTok. Hallelujah.